Kama mnavyofahamu, tuko hapa leo kwa ajili ya warsha ya wadau ya mradi wa miombo katika kuhakikisha kwamba katika ukanda huu wa maeneo ya magharibi, mikoa ya Tabora na Katavi, tunahifadhi misitu ya aina ya miombo, lakini uhifadhi huu utakuwa ni katika kushirikisha jamii ambayo inazunguka maeneo hayo. Tunafahamu sana katika kijiografia maeneo haya yamekabiliwa sana na uharibifu wa mazingira, hususan ukataji wa miti na shughuli ambazo zisizo za kiendelevu za kibinadamu. Sasa kupitia mradi huu jamii imekuwa ikishirikishwa katika kuhifadhi misitu hiyo kwa kuwezeshwa kuwa na shughuli mbadala, lakini vile vile katika halmashauri hizi na vijiji ambavyo viko katika mikoa hii kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi ambayo kwa kufanya hivyo itakuwa inawezesha katika kuhifadhi misitu, lakini vile vile katika kuhifadhi mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali kwa waratibu wa kutoka katika maeneo ya mikoa hiyo, ambapo mafunzo haya yatawezesha sasa kwenda kufanya kazi kwa karibu na wanavijiji ambao wako katika maeneo hayo ili kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanahifadhiwa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania walio chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ndio waratibu wa mradi huu ambao unahusu usimamizi shirikishi wa misitu ya miombo. Warsha hii imewakutanisha wataalamu wa GIS kutoka kwenye kanda inayotekeleza mradi mikoa ya Tabora na Katavi na wilaya zake, lakini imewakusanyisha pia wataalamu wa GIS katika sectors. Lengo ni kujadili shabaha za kupunguza au kuondoa uharibifu wa ardhi ya misitu ya miombo ili iweze kuendelea kuwa himilivu na kuhakikisha kwamba huduma za ikolojia zitokanazo na misitu ya miombo zinaendelea kuwepo kwa ajili ya kizazi hiki na cha baadaye. Mradi huu tuna faida kubwa tatu: kuhakikisha kwamba misitu hiyo inaweza kutumika kama sehemu ya uzalishaji wa nyuki, lakini pia itoe huduma ambazo kilimo kinaweza kikafanyika vizuri, lakini itoe huduma kwa ajili ya malisho ya mifugo ambayo itakuwa katika maeneo ambayo yamefanyiwa mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Leo na kesho tutakuwa hapa kwa ajili ya kusaidiana kupeana mbinu na pia taaluma mbalimbali za namna gani ya kuweza kufuatilia, kufanya tathmini, lakini pia na kuripoti, tukiwa tumelenga kwenye targets inaitwa LDN, Land Degradation Neutrality Target, lakini pia kusaidia utekelezaji wa mpango kabambe wa usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo moja ya lengo la mradi ilikuwa ni ku reactivate National Working Group ya LDN, na ambayo sasa tuna furaha kuona kwamba wajumbe wameshiriki na lengo hilo limekamilika. Lakini pia lengo la pili lilikuwa ni kuestablish LDN Working Group kwenye ukanda kwenye landscape, na wajumbe wapo wameshiriki. Kwa hiyo baada ya hizi siku mbili ni matarajio yetu kwamba mradi utakuwa umepata wataalamu ambao tutasaidiana katika kipindi chote cha utekelezaji wa huu mradi kuweza kufanya tathmini, lakini pia kuripoti katika masuala mazima ya uharibifu wa misitu, lakini pia na uharibifu wa ardhi kwa lengo la kupunguza uharibifu huu.